Ni nzito, iko very motivational, inatuambia mambo mengi na makubwa kuhusu hali ya kukata tamaa. Kama nilivyokuambia, Israel Adesanya kama alifurahi, anakuambia kwamba hauwezi kufikia kusikia hii level ya happiness, level ya furaha ambayo nayo kama hauko tayari kwenda kupambana na kitu fulani ambacho kitu hicho mara kwa mara kinakufedhehesha, lakini unajipatia ile courage ya kuendelea kupambana na kupambana na kupambana, hapo ndo utapata ile level ya happiness ambayo inakuwa. Nataka niseme nini? Uoga ni kitu ambacho kinakuwa katikati yetu na greatness au ukubwa au success ya maisha yetu. Unapoweza kushinda ule uoga, na unakuwa ndani ya camp ya success, unakuwa ndani ya camp ya greatness, ya ukubwa ya mambo mbalimbali. Kwa hiyo kila mara unapoona kwamba uoga unakuzuia kufanya, unatakiwa ujue kwamba uoga ni obstacle ambao unatakiwa ukiipita ile uoga ndio unafikia mafanikio. Mbele ya uoga kuna mafanikio. Ndio kitu ambacho tunatakiwa kujifunza hapa. Anakuambia kwamba you need to fortify your mind. Ongezea fikra zako nguvu ya kupambana na negative emotions. Kufikiria fikira labda nitafeli tena. No. Unatakiwa kusimama wewe upambane. Vijana tupo?
Tupo.
Tupo. Huyu alikuwa ni Israel Adesanya. Sasa tunaendelea na somo letu. Kitu kingine ambacho kinaua hali ya mtu kujiamini, tofauti na past failures, kushindwa mara kwa mara baada ya kujaribu sana, ni kitu ambacho tunaweza kujilinganisha na watu wengine. Kujilinganisha na watu wengine, hiki kinakula nguvu sana. Na mara nyingi unakuta mfano uko kwenye field fulani, mimi ni DJ, mimi ni public speaker, mimi ni MC, na kuwa najilinganisha na ma MC wengine. Kujilinganisha, hii hali inaweza ikaua career yako mapema sana, kwa sababu kitu cha kwanza ambacho kinakuwa affected pale ni uwezo wako wa kujiamini. Ina maana kwamba, na hii ni mbaya zaidi, unapojilinganisha kwa mtu ambaye unakuja kuona kwamba anakuzidi viwango, hautakuwa unalala my friend. Unakuwa unapenda ukuwe copy ya yule mtu. Kila mara unasema, mbona alifanya vizuri sana kunizidia. Tayari unaanza kuua hali yako ya ndani ya kujiamini kuendelea kufanya kile kitu. Kujilinganisha na watu wengine. Na haya ndio mambo ambayo kujilinganisha inaleta. Kujilinganisha kunaleta wivu. Kujilinganisha na mtu mwingine kunaleta wivu. Kwa sababu unapokuta fulani anafanya vizuri zaidi yako, unakuwa na wivu kwake. Au kujilinganisha kunakupa hali ya kukata tamaa. Nasema kwa sababu yeye tu anafanya vizuri, kwa hiyo naona basi yeye aendelee. Unampa nafasi afanye basi yeye, wewe utulie. Unashindwa kujua kwamba vya kwake sio vya kwako. Na unapojilinganisha, tatizo ni kwamba mimi yawezekana na miaka 20 ndani ya hii kazi, wewe uko na mwaka mmoja, unapenda kujilinganisha na mimi. Unashindwa kujua kwamba na wewe ukienda na miaka yako kuna experience ambayo utaigain ambayo itakusaidia. Kwa hiyo unapokuwa unajilinganisha kwa watu wengine ambao haujui background yao, wewe ndio unateseka. Utakata tamaa bure. Mimi niko kwenye peak ya kazi yangu, nimeshakuwa na experience. Haujui nimesoma vitabu vingapi kila siku mpaka niwe nilivyo. Wewe unajilinganisha na mimi. Na wewe fanya vitu vyako mkempo yako huko. Focus kwa wewe mwenyewe. Tunaruhusiwa kujifunza kwa wengine, lakini haturuhusiwi kujilinganisha na wengine. Unaweza ukaangalia mwingine anafanya mambo makubwa, jifunze yale ambayo unapenda kujifunza, ufanye yako. Fanya combination zako na ufanye vya kwako. Kila siku katika maisha yako lazima kutakuwa mtu atakuwa juu yako katika chochote ambacho unakifanya. Lazima. Sasa kazi yako wewe ukipenda ukue the top one, utapata stress za ajabu sana na hakuna ambacho utaweza kufanya. Fanya kwa kiwango chako, kwa spidi yako. Unapojilinganisha na wengine utakosa hali ya kujiamini. Self confidence itakuja na utakata tamaa, unawaacha wengine wafanye mambo ambayo unaweza kuyafanya.
Kitu kingine ambacho kinaleta na kujilinganisha ni kiburi. Unapokuwa unajilinganisha na watu unakuta kwamba uko juu yao kidogo, ndani mwako mnazaliwa kiburi kibaya. Ni wachache ambao wanaweza kuendo kuwa na greatness katika maisha yao, wachache. Walio wengi anapokuwa mkubwa kidogo, ndio ile kitu niliyofundisha hapo nyuma, anakuwa na over confidence, na hiyo inamzalia kiburi na dharau, kuanza kudharau watu wengine, kwa sababu nini? Anapenda kujilinganisha na kila mtu. Ni wachache ambao wanapata hali ya kuinuka katika maisha na wanaendelea kuwa humble guys. Wanakuwa ni watu watulivu, wanasapoti wengine licha kwamba wanajua wako juu. Kwa hiyo kujilinganisha kunazaa kiburi, lakini pia na mwisho kujilinganisha kunazaa hali ya kuridhika. Unajisikia kwamba umeridhika, hakuna dogo anafanya kama mimi hapa. Watu madogo tu. Au tu kama uko madogo sasa wanaanza kusoma vitabu. Yaani anasoma, anasoma, anapenda kufikia. Wewe huku umeridhika, una relax. Ah, niko sawa. So unajua nikijilinganisha na ule mimi namzidi. Nikijilinganisha niko sawa. Kujilinganisha. Fanya vya kwako ndani ya uwezo wako. Endelea kujiimprove kila mara, jifunze kwa wengine, usijilinganishe na wengine. Utajipatia identity sio kuwa yako, na ile ya kwako utaiharibisha. Unapenda sasa uko kama fulani, unaona fulani anakuwa ni copy ya fulani, na tutakujua tu ukiwa copy. Kujilinganisha. Kwa hiyo piganisha sana hali ya kujilinganisha na watu wengine, inaweza kuua vibaya sana hali yako ya kujiamini. Na kitu cha saba na cha mwisho kati ya yale mambo mengi sana ambayo yanaua self confidence ni yale mapungufu ya kizalikio. Mapungufu ya kizalikio. Ulizaliwa na pua kubwa kama Papa Wemba. Sasa unapokuwa unaangalia hivi, unaanza kuwa na hali ya kutokujiamini kwa sababu ya mapungufu ya kizalikio, mapungufu ya muonekano wako. Kuna mtu anasema, ah, wale ni wazungu, mimi mweusi nitaenda kufanya nini pale? Hiyo ni kazi ya mafulani tu ndio wanafanyaka hivi. Kwa sababu nini? Mimi nina kigugumizi. Kama upendi kunielewa, mpigie Musa simu mwambie. Akwambie gisi alipokuwa anahojiana na Mungu alimwambia Mungu nini? First excuse ambayo alikuwa nayo, nina kigugumizi. Sitaweza kuongea. Sio kweli. Kwa hiyo kitu kingine ambacho kinaweza kukupunguzia hali ya kujiamini mapema sana ni mapungufu ambayo unayo ya kisanikio. Sasa tunaomba kufanya nini? Jikubali mpendwa. Jikubali mpendwa vile ulivyo. Kile ulichopewa ndo cha kwako. Hakuna kitu kibaya kama kujistress out na kitu ambacho kiko juu ya uwezo wako. Kitu ambacho kiko natural. Ndio unapenda mtu anapenda tena aonekane kama mweupe mweupe. Ah, wewe ni mweusi, tulia. Wewe kubali, kubali, kubaliana na hali. Sasa mtu kama mimi hapa tena nianze kuvaa sema viatu vya juu, niongeze urefu kidogo. Ah, kubali mpendwa. Usijistress out. Haya ni mambo ambayo yameumiza wengi. Kuna watu wanabadili shape kila siku. Kama upendi kunielewa, uliza wanawake watakwambia. Mtu anapenda kuwa na midomo kama nani, kama gunia hivi. Sasa huyu jamani vitu gani? Mtu mwingine tulia, kubali vile ulivyo. Na kama upendi kuelewa vizuri, physical appearance yako ina matter sana when it comes to self confidence. Ndio maana mtu akiwa amevaa suti unaona mwendo wake, na mtu akiwa amevaa nguo nyingine hivi unaona mwendo wake. Tuko pamoja? Mtu akiwa amevaa suti unaona tukisa na tembea tembea unasema, ah, jamaa kama mimi natoka France siku hizi. Lakini akikuwa amevaa nguo ya kawaida mwendo unabadilika. Nini? Kuna ka confidence fulani kanaongezeka. Tutavisema huko baadaye. Kwa hiyo unapokuwa na mapungufu fulani ambayo huwezi kuyabadili, jikubali mpendwa, hiyo ndo dawa. Jikubali na usikubali mtu akudharau kwa sababu ya mapungufu yako. Kwa sababu kuna mambo ambayo huwezi kuyabadili, yako hivyo. Kwa hiyo ukifocus huko sana, sasa mimi unajua niko hivi, hakuna ambacho utaweza kukifanya. Pambana. Tuko sawa vijana? Sawa. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo yanaharibu hali yetu ya kujiamini kila siku. Kwa hiyo ukijikuta ndani ya engo yoyote ndani ya mambo haya, kitu kikubwa ni wewe Usipe negativity nafasi, kwa sababu Florence alisema kwamba ndani ya kichwa chetu kila mara kunakuwa picha mbili ambazo zinatokea. Kuna picha ambayo inakuonyesha kwamba huwezi na kuna picha ambayo inakuonyesha kwamba unaweza. Picha ambayo inakomaa ni ile ambayo wewe una feed. Picha ambayo inakomaa na ambayo inaongoza maisha yako ni ile picha ambayo wewe unaipa nguvu zaidi. Je, ni picha ya wewe uwezi au ni picha ya wewe unaweza? Kila siku hayo mambo ambayo yako negative yatakuja ndani ya kichwa. Ni wewe wa kuchagua kitu gani cha kwenda nacho. Na hapa nataka tuone njia nane. Njia nane ambazo zinakusaidia sasa kujenga self confidence. Unawezaje sasa kujenga hali yako ya kujiamini? Umeshajikuta kwamba uko chini sana. Yaani mimi sikuwa najiamini hata kidogo. Utafanya nini sasa ili angalau uanze kuinua? Kumbuka Brian Tracy alisema kwamba at least kila mmoja anakuwa na amount fulani ya self confidence. Licha kwamba ni ya kidogo, ambayo unakuwa kama mtaji anaweza kuidevelop na akaenda sana hapana na hapana na hapana. Wale watu ambao unaona wana self confidence ya hali ya juu sana hawakuwa vile kimiujiza, wali develop self confidence. Na hiyo ni good news ambayo ipo. Kwa sababu walio wengi hatujiamini. Kwa hiyo good news ni kwamba tunaweza kudevelop hali ya kujiamini. Mimi napenda sana anko hapa, ananipush sana. Ananipush mara kwa mara. Kwa sababu niliwaambia kwamba kuna watu ambao ili kuchukua action lazima wapate watu wengine. Anakupush kila mara. Kaka yangu pale kila siku, bwana wewe unapaswa kwenda kwa masomo tu. Lazima watu wanakupush. Kwa hiyo kuna mambo 8 ambayo tutayaona hapa. Kitu cha kwanza, na hiki usikisahau, jikumbushe kila mara uwezo ambao uko nao. Kila mara, kila siku jikumbushe uwezo ambao, usifocus kwenye mambo ambayo huyawezi. Usijikumbushe kumbushe mambo ambayo ulifeli, utakuwa unajicheka. Na ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Unapokuwa unakumbuka kumbuka jinsi uliangukaka, jinsi ulifeli kitu fulani, jinsi ulitukanwa, jinsi uliaibishwa, ndani mwako unakuwa na fedheha fulani. Hata kama unacheka tutajua jamaa anacheka, lakini ndani ya moyo wake kuna kitu ambacho hakiendi. Kitu cha kwanza, jikumbushe kila mara kwa mara uwezo ambao uko nako. Mimi ni mwimbaji mzuri. Niliwahi kuperform siku fulani, ilikuwa great. Yeah, man, come on. Tuko sawa? Jikumbushe kila mara uwezo wako. Licha ya mambo mengi ambayo watu watakuwa wanayaongea, ukuwe na ya kwako ambao unayaongea tofauti na yale ambao wao wanayaongea. Yesu alikuwa anaitwa, hey, huyu ni mtoto wa Maria, huyu ni hivi na hivi. Lakini yeye alikuwa pia na nafasi ya kujiongelea maneno yake. Hakuongea maneno ambayo wale watu wanaongea. Alikuwa anaongea maneno ambayo yeye anapenda kuongea. Alikuwa anakuambia mimi ni njia ya uzima. Hakuwahi kuongea sasa mimi ni mtoto wa Maria. Sasa mimi ni njia ya uzima. Mimi ni ukweli. Mimi ni mlango. Mimi ni hivi. Anajiongelea yeye. It doesn't matter watu wengine wanaongea nini, wewe unajiongelea nini? Kwa hiyo jikumbushe, jiongeleshe mambo ambayo yako positive mara kwa mara ili kuboost uwezo wako wa self confidence. Licha ya kwamba mume wako alikutukana, mke wako, kwa sababu wake zetu wanatutukana sana, alikutukana, ule mwingine ilikuwa hivyo. Jitahidi baada ya kutukana, baada ya kupokea comment mbaya Facebook, Instagram, popote, jikumbushe kwamba no, licha ya kwamba nimepata negative comment, negative outcomes, lakini bado nina uwezo. Vijana tupo, ndio kitu ambacho Israel Adesanya alifanya. Licha ya kwamba alitukanwa na kila mmoja duniani, ambao walibakia naye na ni timu yake tu na wazazi wake, wengine wote walikuwa wanasema huyu jamaa dakika mbili atakuwa ameishi. Lakini it doesn't matter watu wengine wanasema nini, yeye aliendelea kusema kwamba ninaweza kufanya hiki. Kwa hiyo ili kubuild self confidence yako ambayo imeharibika kwa muda mrefu, kitu cha kwanza mpendwa, jikumbushe kwamba una uwezo fulani. Na ukweli ni kwamba Mungu alipotuumba hakuna ambaye hana uwezo hapa. Yawezekana hujui uwezo wako.
Lakini kuna uwezo fulani. Na hiyo ni session zingine ambazo tunazifuata, tutapenda kufundisha mtu how to discover your strength ndani ya maisha yako. Kitu cha pili nimeshakiongea, acha kujilinganisha na wengine. Ukipenda ku build self confidence ambayo imeharibika kwa muda mrefu, acha kujilinganisha na wengine. Fulani aishafanya na mimi nifanye. Kumbe mimi ndo nabakiliwa kabisa tena mimi. Fanya kwa nguvu zako, kwa mwendo wako. Ukifanya hivyo tena kuiba bure, utapata wivu, utapata mambo mengi ambayo nimeonyesha kule. Ukitaka ku build self confidence, acha kujilinganisha na wengine. Wewe ulipewa pua kama shindano, kamata hiyo njoo yako. Na mimi nilipewa yangu kama ya Pepe Kalle, na mimi nakamata hiyo njoo yangu. Vitu vya kujilinganisha vinatoka wapi? Tuko sawa?
Ndio.
Kitu cha tatu, jitahidi kuwa na positive entourage. Watu wanaokuzunguka ni akina nani? Ndio maana kila mara unatakiwa kuwa na ile kitu inaitwa friendship audit. Jaribu kuangalia watu ambao wanakuzunguka. Nani ni wa maneno maneno sana, mbea mbea hivi. Maneno maneno mwenye hakuna maana, mwenye ukisikia unakutonesha tu. Yaani unaona mtu akisema kitu fulani, yaani mpaka si, yaani akisema tu, yaani unajisikia kama vile hauna maana. Kama ni mume wako, kama ni dada yako, kama ni baba yako, kama ni mfanyikazi mwenzako, kama ni akisema kitu fulani unajiona kama wewe ni zero ulimwenguni. Anza kutafuta namna ya kuishi na huyo mtu, kwa sababu hiyo ni kitu ambacho kinatuumiza sana. Watu ambao wana negative talk all the time, wana criticize uwezo wako, wanakurudisha nyuma background ambazo zilipita, wanakuonyesha kama baba yako alikuwa maskini, mambo ya kila siku. Anza kuchunguza nani yuko karibu yako. Tafuta watu ambao wanakusupport. Ukikutana naye kusema vipi, nilipenda kazi yao, unajua kiko hivi, unaweza kufanya pia hivi. Kamata link hii uende hivi, utapata support, kuna kitabu utasoma. Hao ndio watu wanatakiwa kuwa nao. Wengine wakiingia hivi, unafikiria utaenda mbali wewe? Hivi ushaona watu ambao wanafaulu, ushawaona wewe? Alafu huko tu unafikiria kuimba, utafika wapi na kuimba? Asema uko na talent academy, utafika wapi na talent academy? Kuna watu wanakutupia maneno sasa, inawezekana kwamba labda entourage. Angalia nani anakuzunguka na nini anakuambia. Kata watu. Kitu cha tatu, cha nne, tengeneza mwili. Unataka self confidence? Mtu unajiamini? Angalia mwili wako mpendwa. Nilikwambia ukiwa umevaa suti kuna namna unajiona hivi tofauti na pale unapotoka kazini. Kwa hiyo unapokuwa na good physical appearance, na ninaposema kutengeneza mwili hapo kuna mambo matatu makubwa. First, physical appearance. Fanya mazoezi. Fanya mazoezi mara kwa. Unajua mtu anapojua niko fit, mfano mtu ametoka gym. Ushamuona mtu anatoka gym kisha anatoka gym. Yaani anatoka kama kifaru, kama anataka gonga kila mtu hivi. Na hiyo yuko na zile singlet za umu. Muulize Grato Mata kwambie. Mwenye anaendaga gym kila siku. No, watu wanajishaua kule mjimu. Jamani nini? Self confidence iko kutope hapo. Yaani anajiona kama yeye ni yeye. Tengeneza mwili. Onekana vizuri. Oga kila mara. Nukia vizuri. Itainua hali yako ya kujiamini. Unasikia yes, niko sawa. Self confidence. Kitu cha pili, mental. Tengeneza mwili mentally. Jichallenge, soma vitabu, tafuta new knowledge. Mtu ambaye anajua, utamuona tu jamaa anajua mama, ni mtu ambaye anajiamini amini kwa aina fulani. Sasa niambie, umetengeneza mwili, umejitengeneza mentally, unajua mambo mbalimbali, unaona namna gani unaweza kuboost confidence ndani mwako, unakuwa uko juu, unaona niko sawa, tuko sawa.
Ndio.
Tafuta ujuzi. Kitu cha tatu, tengeneza mwili psychologically. Tafuta namna ya kuhandle, kumaster your emotions. Kitu kingine ambacho kinatupa, na ndio hiki, kama unaweza kuwa na uwezo wa kudhibiti maneno mabaya ambayo yanatoka huko, it's all about psychological, it's all about emotional intelligence. Emotional intelligence ni uwezo wako wa kuelewa hisia zako na kuzitawala.
Lakini pia kuelewa hisia za wengine na kuzishawishi, hiyo tunaita emotional intelligence. Hauwezi kutawala hisia za mtu, unaweza kuzishawishi, kuzi-influence ndio kushawishi. Kwa hiyo unatakiwa pia uwe fit emotionally, uwe na uwezo kumiliki hisia zako, kuwa master wa hisia zako, lakini pia zile za wengine huwa unazitambua. Yaani unapoona sasa hapa huyu ameshasirika, nikiongeza neno ya pili hapa ita backfire. Umeshaelewa hisia yake. Unaishawishi kwa kufanya nini? Kwa kutulia, kukaa kimya, kuacha conversation, unaendelea mambo mengine. Emotional intelligence. Sasa kama hujui utaendelea tu, na kumbe huko unasumbua watu wengine. Kuwa sawa, tengeneza mwili wako kwenye hayo mambo matatu, itasaidia sana. Kitu cha tano, ili kuboost uwezo wako wa kujiamini, kila siku focus on your strength zone, mambo unayoyaweza zaidi. Na hii kwenye self development, John Maxwell alisema kwamba unatakiwa kuipatia strength zone yako 75% kila siku. Ile nani 25% unaweka kwenye improvement ya yale mambo, na 5% tunaangalia sasa jinsi gani unaweza kuleta yale mambo ambayo hayako sawa. Na maana ile weak zone yako ambako weak unajaribu kujiimprove kule chini, lakini sehemu ambapo unatakiwa kuweka nguvu zaidi ni kule ambako unajua mimi nina uwezo wa kitu fulani, pambana huko zaidi. Strength zone. Je, unajua strength zone yako ni kitu gani ambacho unaweza kufanya kwa ubora zaidi ya watu wengine? Huku ndo unatakiwa uweke nguvu zako nyingi. Unapokuwa una perform hapo, utapata outcome nzuri, utapata good result. Na unapopata good result, unapata furaha na unakuwa na hali ya kujiamini. Lakini unapokuwa unafanya mambo ambayo yako chini ya uwezo wako, ambayo yako juu ya uwezo wako, utapata bad result, matokeo mabaya. Matokeo mabaya yanakuletea hali ya huzuni, na hapo unaweza kuput self doubt kwa self confidence yako, yawezekana siko sawa sawa. Kwa hiyo kila siku endelea kufocus kwenye mambo ambayo una nguvu zaidi. Na shida inakuwa ni kwamba walio wengi hatujajua wapi tuna nguvu zaidi, ili tufocus huko zaidi. Na ni elimu ambazo zinaendelea ndani ya La Mentalité d'abord, tutaendelea kufanya hizo seminar tu. Kitu cha sita, ili kutengeneza self confidence, chukua risk tena maisha, jaribu mambo mbalimbali. Tunarudi tena kwa Israel Adesanya. Kupigana kwa mara ya nne na Alex Pereira ilikuwa ni risk alikuwa anachukua. Ili ilikuwa ni risk, lakini ndo ilimsaidia sasa kuboost hali yake ya kujiamini, kusema si nimempiga hivi. Unafikiria pale anasema kwamba you cannot feel this level of happiness if you don't go for something, if you don't take a risk. Subiri kwambie, unapochukua riski ni vizuri zaidi kama upendi kuchukua riski, kwa sababu unapochukua riski angalau kuna matokeo ambayo unayasubiri, lakini unapokataa kuchukua riski hakuna ambacho unakisubiri. Tuko sawa?
Ndio.
Unapochukua riski angalau kuna matokeo ambayo unayasubiri. Unaweza ukafeli, lakini unaweza kupata. Lakini kama unashindwa kuchukua riski, ina maana hakuna matokeo yoyote ambayo unayasubiri. Tayari umeshafeli tayari kwa kutokuchukua ile riski. Kwa hiyo unapochukua riski, riski inakuonyesha uwezo wako, ina determine kwamba una uwezo fulani. Kuna uwezo ambao hautaugundua kwa kukaa kimya, unaugundua kwa kujaribu mambo mbalimbali. Mengine unayafanya kwa ujasiri. Kumbuka, unafanya kwa ujasiri kama unafanya na woga wote hivyo hivyo. Ndio tunasema jamaa anafanya kwa ujasiri. Nafikiri mlielewa introduction hizi tulionyesha pale. Chukua risk. Kitu cha saba ni iko critical sana. Tambua majukumu yako. Your responsibility. Responsibility ni nini? Ni mambo ambayo unalazimika kufanya. Haijalishi kwamba unapenda au hupendi, lazima ufanye. Kama vile kupeleka mtoto shuleni asubuhi na kusno. Yaani hiyo haijalishi kwamba unapenda au hupendi, lazima utafanya.
Responsibility. Sasa unapojua majukumu yako, unapoyajua yanakupa ujasiri wa kufanya. Mama alikuwa amelala, kuna snow imenyesha sana, naye alilala saa 7 usiku. Saa 11 inabidi aamke aogeshe watoto wao wengine. Anapokuwa pale kwenye shuka pale, anasema haya bwana, hapana. Lakini anapojikumbusha kwamba hii ni responsibility, anapojikumbusha kwamba hii ni jukumu, siifanyi kwa utashi, ni lazima nifanye, atasimama pale, hata kama anasinzia, ataenda anafyonza, lakini atafanya kile kitu. Ili kuboost confidence, endelea kujikumbusha responsibility yako, lazima nifanye hiki. Kuna mambo mengine hatuyafanyi kwa sababu tunayapenda, tunayafanya kwa sababu tunalazimika kuyafanya. Ndio ilivyo, ndio responsibility ilivyo. Kwa hiyo jikumbushe kila mara kwamba nina jukumu ya kufanya kitu hiki. Utaona unapata ujasiri wa ghafla wa kufanya kitu fulani. Ngoja nikukumbushe. Inawezekana unajiona uko weak sana, lakini ngoja nikukumbushe kitu. Unajua kwamba Tanzania kuna mtu aliua simba na mikono yake? Kuna watu mliona hiyo? Aliua simba na mikono yake. Kuna mtu mwingine aliua nani ya gepard, sijui jina ya Kiswahili, kwa mikono yake pale Tanzania, viko huko mitandaoni. Sasa niambie, mtu anawezaje kuua simba na mikono yake? Ina maana kwamba kuna uwezo ambao uko ndani mwako ambao wewe uoga tu ndo unakuzuia act ili ufanye makubwa. Uoga fulani ndo unakutawala, unakutuma wewe usio na uwezo wa kuact. Lakini ukishagundua kwamba ni lazima nifanye hiki, utakifanya. Ndio maana mtu mmoja anaweza kaingia mwako hivi, kufika hivi anapiga mtoto wako kofi, hata kama una nguvu, hata kama una nini, hata kama una nini, utajikuta ushamrukia ule mtu, na yawezekana ushamuumiza. Alafu baadaye unajiuliza, nilianza aje kwanza kumrukia ule jamaa? Tuko sawa? Nilianza aje tu kwanza kumrukia ule jamaa? Kwa sababu at that time ulijikuta kwamba ni jukumu langu kumprotect mtoto, ni jukumu langu kumprotect huyu, na ukafanya action. Kwa hiyo tambua kila siku majukumu yako ni yapi, yatakwenda kupatia ujasiri wa kufanya kitu fulani, na utafanya mambo makubwa mpaka watu watashangaa. Kitu cha nane na cha mwisho, tambua thamani yako au thamani ya kitu ambacho unakifanya. Ninapokuwa napenda kufanya kitu fulani, tuko kwenye mfano wa mtoto mdogo ambao unapenda kumpeleka shuleni, lakini hali yako wewe haikuruhusu. Unapotambua thamani ya kumpeleka mtoto shuleni, utafanya nini? Utasimama na utaenda kumpeleka shuleni. Si kwa sababu unapenda, lakini kwa sababu unajua thamani ya kitu ambacho unafanya nini? Unakifanya. Au kuna kitu ambacho unatakiwa kukifanya, unakumbuka thamani yako wewe. Unasema kwa thamani yangu kufanya hiki kitu, hapa nitaharibu mengi, nitaharibu sifa yangu, lakini pia nitaharibu credibility, uaminifu ambao nimepewa na watu wengi ambao wananiamini. Kwa hiyo unapotambua thamani yako au thamani ya kitu ambacho unakifanya, kwa njia moja au nyingine una boost, unaitoa confidence, unaitoa courage sehemu ambako hujui itatokea wapi. Tambua kila siku thamani yako iko wapi. Vijana tupo?
Tupo.
Asante sana. Tunaenda kwenye pointi ya mwisho. Hapa nataka nizungumze kuhusu maeneo mbalimbali muhimu ambayo unatakiwa ujenge self confidence. Kwenye maeneo gani ujenge hali ya kujiamini? Nijenge hali ya kujiamini kwenye maeneo gani? Eneo la kwanza ni purpose pursuing confidence. Uwe unajiamini kwa kufuatilia, kwa kuishi kusudi la maisha yako. Purpose pursuing self confidence. Unaona Mungu alipo design kila mmoja wetu hapa, Mungu alipotuumba Alitupatia uwezo fulani ndani mwetu. Ule uwezo ni wa kuja kuperform kitu fulani. Kile kitu ndio tunaita purpose, sababu ya wewe kuwa. Sasa Mungu asingekupatia sababu ya kuwa duniani, akose kukupatia uwezo wa kuishi sababu ile, na akakupatia uwezo fulani wa kuishi ile sababu. Hiyo ni somo nyingine ambayo tunajifunza huko mbele. Sasa unapoanza kuishi purpose ya maisha yako, kusudi ya maisha yako, vipingamizi vinakuwa ni vingi vingi sana sana. Unapofungua company fulani, project fulani, unafanya mambo makubwa, vipingamizi vinakuwa sana. Unapokosa self confidence kwenye eneo hiyo, hakuna ambako utafika, utaishia njiani. Kwa hiyo hii ni moja kati ya eneo muhimu sana ambayo lazima ujenge hali ya kujiamini. Eneo ya wewe una pursue, unafuatilia, unaishi ndoto zako, unaishi passion yako, unaishi talent yako. Kuna mambo mengi ya kukutikisa yatakuja, lazima uwe na uwezo wa kujiamini kwamba it doesn't matter nini kinatokea na nini na nini, mimi naamini kwamba nitaweza kupambana na kitu. Self confidence ni pursuing your purpose. Lazima ujenge. Na kama uko hapa tayari umegundua kusudi lako, unaishi kusudi, usifikiri kwamba mambo yatakuwa easy. Mtu mmoja alisema Mungu anakupatia kusudi lakini anakuficha plani za kufikia kusudi, kwa sababu ile plani inakuwa na mambo mengi sana. Kuna kuwa setbacks za ajabu sana ambazo akikuonyesha mapema, unamwambia Mungu, siko tayari kupita nani hizi exam. Ah, hapa. Kumbe nitafungwa kwanza kabla ya kwenda kuokoa watoto Misri kule, kumbe ndo njia hii itapitia ajabu hapana. Kwa hiyo Mungu anakuonyesha purpose lakini anakuficha njia ya kufikia kule, kwa sababu ile njia iko na mambo mengi sana ambayo yakikuogopesha usingekuwa tayari kwenda kuifanya. Kwa hiyo kama huna self confidence in pursuing your purpose, hautafika popote, utaishia njiani. Vijana tupo. Kwa hiyo ni eneo la kwanza ambalo tunatakiwa kujenga hali ya kujiamini. Na ili kujenga self confidence, wakati una pursue purpose ya maisha yako, wakati unaishi kusudi ya maisha yako, lazima uwe open, uwe muwazi kusoma mambo mapya. Kwa sababu kama mimi najua niko expert kwenye eneo langu, niko expert kwenye kusudi langu, nalielewa vizuri, ni vigumu sana mtu kuja kunitikisa ovyo hapa. Kwa nini? Naelewa mambo yangu. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufanya, elewa kusudi lako, elewa mambo yanayoendana na kusudi yako. Seek specific and strategic knowledge ambazo zinaendana na kile kitu ambacho unakifanya, kitakusaidia sana. Lakini pia kuwa na discipline. Haya mambo sasa kwenye purpose yako ni mambo ambayo yanaendelea kuboost confidence yako. Tengeneza nidhamu mbalimbali, mambo ambayo unalazimika kufanya bila kujali kwamba unapenda au upendi. Nidhamu, uwe na nidhamu. Kama wewe ni DJ, unatakiwa ujue kila kitu cha kuhusu DJ. Ndio kitu ambacho kitafanya hata DJ mwingine akitikisa kule, wewe bado unaendelea kujua hakuna kitu hapo. Update zote za mpya, kama kuna muziki ya kufanya hivi, vyote unavijua. Ukiwa na ile general knowledge inayohusiana na purpose yako, unakuwa na self confidence mle ndani. Kwa self confidence haitakuja tu kwa sababu nishajua kusudi ya maisha yangu hivi, kuna mambo pia unatakiwa endelee kujiongeza mle ndani. Tuko sawa? Kitu cha pili, sehemu ya pili ambayo lazima ubuild self confidence, lazima ubuild hali ya kujiaminia, ni professional confidence. Professional confidence. Ukisikia profession ni kazi unaoifanya ambayo yawezekana kabisa isiwe kusudi lako, isiwe purpose au isiwe passion yako. Ni kazi ambayo umeajiriwa. Kwa lugha rahisi ni pale ambapo leo unatumikia kazi pale kwa company. Lazima utengeneze hali fulani ya kuwa na self confidence.
Kwa sababu kumbuka, ukiwa na self confidence unakuwa na good performance pale ambako unakuwa. Sasa unaitengenezaje hii pale kazini kwenu? Niambie mfano, unafika mapema kila siku? Kama ni watu ambao mna uniform kama sisi ambao tunatumika mahotelini, uniform iko clean, nafika mapema, niko na interaction nzuri na wafanyakazi wenzangu, nafanya kazi yangu kwa muda, sigusi simu sana. At the end of the day tuko na matokeo mazuri. Ninakuwa ni mfanyakazi ambao najikubali, najiamini. Tuko sawa?
Ndio.
Tuko sawa? Kwa hiyo makazini kwetu lazima tuwe mifano. Tuna ripoti za vijana wengi kutumia simu na yuko mkazi. Unatumia simu na unatembeza trekta. Yes, inawezekana, lakini kuna outcome mbaya ambayo inaweza kutokea. Kwa nini usifocus na kazi kwa muda wa kazi? Ili kwamba at the end of the day unaweza ukapata hata promotion. Kwa sababu unafanya kazi kama inavyotakiwa, unafika mapema, unatoka kwa muda. Kuna wengine wanatoroka mpaka kazi za huko wanatoroka. Za zile za Afrika ndio watu walikuwa wanatoroka ovyo. Lakini mpaka za huko wengine wanatoroka kazi. Unatakiwa kubuild professional self confidence. Uwe na hali ya kujiamini pale kazini kwenu, uheshimiwe na watu, ulete outcome nzuri. Lazima ufanye mambo mbalimbali pale. Ni eneo nyingine, jaribu kufocus kuangalia nini cha kufanya kwa sababu ya kuwa mfanyakazi bora pale. Kitu kingine, speaking or communication confidence. Na hii ni hatari sana. Hii ni hatari. Hapa Marekani walifanya utafiti ambao walirate kwamba uoga wa kuongea, kuna watu wanaochukua kuwa mkubwa zaidi ya uoga wa kifo. Anakwambia piga ua, sisimami kuongea. Anakwambia bora nife, mimi niseme mbele ya watu, jamais. Tuko sawa?
Ndio.
Ni sehemu muhimu sana, na kati ya sehemu ambazo zimegunduliwa kuwa sehemu muhimu, new current relevant skill ni communication and speaking skill. Uwezo wa kunegotiate na watu, uwezo wa kusema kile ambacho kinakusumbua ndani ya familia, kazini, popote. Ule uwezo unahitajika sana. Kwa hiyo kama unakosa confidence, hautaweza ku knock door kuambia kwamba nina project Africa inafanya 1 2 3. Wazungu watanisikia aje? Itakuwa hivi, itakuwa vile. Utashindwa kumtumia fulani invitation na kuongea naye, bwana, niko na 1 2 3, naomba milango ifunguke. Kwa hiyo hiyo ni moja ya eneo pia muhimu sana ambayo lazima udevelop self confidence. Kuna mwingine anamuogopa mume wake, yani kama vile yeye ndio shetani, anashindwa kumweka hata chini, lakini mimi hali fulani sifurahi, nilikuwa naomba twende hivi twende hivi, nilikuwa naona hivi na mimi. Kwa vile una ile uoga wa kuongea, utakuwa unaishi duniani kama vile mwenye uko kuzimu, kwa sababu una lack self confidence on speaking and communication. Lazima ujenge hali ya kujiamini ili uwe na uwezo wa kuzungumza. Mtu mmoja alisema unapofunga mdomo wako umefunga destiny yako, na unapofungua mdomo kuongea unaambia ulimwengu wewe ni nani. Kwa hiyo lazima udevelop skill ya communication na speaking, namna ya kunegotiate bei na mambo yote yako huko ndani, develop. Sehemu nyingine ya nne ambayo natakiwa kudevelop confidence ni social confidence. Social confidence. Kuna watu wengi sana hawawezi kuishi na wengine, na hii ni pale mtu unashindwa kupresent mambo yako ndani ya social au ndani ya jamii. Unakuwa kila siku unasema, nikifanya watu watasema, nikifanya hiki watu watasema hivi, nikifanya hiki watu, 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 watu. Unashindwa kuamini kwamba ni yes, ninaweza kuperform na nikapenetrate ndani ya watu na watu wakanisaidia. Wewe ndio unaogopa. Kuna mtu alisema kwamba il n'y a rien, c'est l'homme qui a peur. Hakuna chochote, ni mtu ndio anaoga. Kwa hiyo wewe kile ambacho unakifikiria ndio serikali yako. Ukifikiria kwamba watu ni wabaya na watu watakuwa ni wabaya, lakini kuna muda ambao ukipenetrate unaingia kwa watu na kumbe watu ni wazuri sana. Na ndio maana kuna conception ya Jean Paul Sartre na Gabriel Marcel.
Falsafa ya Jean Paul Sartre inapinga kuwa na kuishi vizuri na watu. Inasema kwamba l'enfer c'est les autres, kwamba kuzimu ni watu wengine, wale watu wanaokuzunguka ndio kuzimu. Yale mambo mabaya ambao wanasema, ule usutu ambao wanakufanyia, uchonganishi, wivu ambao wako nao, hayo mambo yote hayo ambao wanakufanyia hapa duniani, hiyo ndio kuzimu. Lakini Gabriel, kwa hiyo yeye akasema kwamba mtu hatakiwi kuwa rafiki wa mtu. Hii ni falsafa yake. Falsafa ya Gabriel Marcel anasema no, no, no. L'homme est l'ami de l'homme. Mtu ni rafiki ya mtu. Kuna mtu alipata kazi kwa sababu kuna mtu alimsaidia. Kuna mtu alipata promotion kwa sababu kuna mtu alimsemea. Kuna mtu alifanya hiki kwa sababu mtu fulani alikuwa pale. Kuna mtu alipata self confidence yako kwa sababu kuna mtu aliboost ile confidence. Kuna mtu kila siku anakupigia simu anakuambia lazima uende shule, lazima ufanye hivi. Kwa hiyo ni vile ambavyo utakavyoona wewe. Kama unaona kwamba watu wote ni wabaya, basi tembea na hiyo. Lakini unajua kwenye utaenda kuishia. Ukiona kwamba watu ni wazuri, tembea na hiyo, na pia utaenda kuona kwenye utaishia. Watu wote hawatakubetray. Watu wote hawatakuwa wabaya kama yule ambaye alikufanyia ubaya. Kuna wengine ambao watakuwa ni wazuri. Social confidence, kuwa na uwezo wa kuinteract na wengine vizuri ndani ya jamii ni eneo ya muhimu kupita maelezo. Na ya tano na ya mwisho ni leadership confidence. Hii tunaweza kusema pia ni confidence in leadership. Kama kiongozi lazima uwe na hali ya kujiamini. Kama kiongozi, kuna muda ambao utachukua maamuzi ambayo hakuna mtu ambaye anaelewa ndani ya koromi yenu. Watu wote wanapingana, lazima usimame na hoja ambayo iko sawa. Watu wote wanakataa kitu fulani, lazima ukubali. Kuna mabadiliko ambayo utayafanya. Kuna mtu ambaye lazima afukuzwe kazi, hata kama ni dada yako. Hayo maamuzi magumu magumu utayachukuaje? Kuna adversity ambazo zinakuja, kuna mambo magumu ambayo yatakuja. Utapambana nayo vipi kama una hali ya kujiamini? As a leader, unatakiwa kuwa na hali ya kujiamini ya kupambana na kufanya. Na tunaposema leadership, kuna watu wanasema kwanza mimi siko leader. Ah, uko leader of your own thoughts. Kila mtu uko leader kwanza. Kabla ya kuwa kiongozi wa watu wengine, unakuwa kiongozi wa wewe mwenyewe. Kwa maneno mengine, kama una mawazo tu kichwa yako, tayari wewe ni kiongozi, tena kiongozi mkubwa sana, kwa sababu hakuna kitu kigumu kuongoza kama mawazo. Your own feelings, your own thoughts. Kuongoza hayo mambo ni mambo magumu sana. Kwa hiyo wewe ni kiongozi. Sasa unapokuwa kiongozi lazima udevelop hali ya kujiamini. Hiyo ni eneo ya mwisho ambayo tunatakiwa kujenga self confidence. Na ili kumalizia somo letu, nataka niwakumbushe kwamba kadiri watu wengi ndani ya ukoo wenu, watu wengi ndani ya community au jamii yenu, watu wengi ndani ya familia yenu, watu wengi ndani ya kundi yenu ya kwaya, kundi ya mpira, popote pale mlipo, wakiwa wanakosa hali ya kujiamini, hakuna mambo makubwa ambayo mtayafanya. Kwa nini? Kwa sababu hali ya kujiamini ndio ina lead au inaongoza, inatuongoza kufanya action, inatuongoza kuchukua hatua kubwa kubwa za kuogopesha. Mambo mengi mazuri na makubwa yako upande wa pili ya mambo ambayo yanaogopesha leo. Kwa hiyo kama tuna watu ambao wanashindwa kupambana yale mambo ambayo yanaogopesha, tutabaki hapa ndani ya cercle vicieux, hapa hapa ndani ya comfort zone. Hatuwezi kuteka huko, unajua bechwa bebe bwana vitu kyo wa vile nos vile nos to ya to ole bwana wiki bechwa ni vile nos tatuna etabi bio tabi kyo o bebe chole hano nos. Self confidence. Wazee wanapokosa self confidence sana hivi, watoto nyie wote mnaenda hivi mnaharibika. Oboso ndi eta obibe ndio. Hivi unajua wangapi waisha feli kufanya wanapenda kufanya? Mtoto aishapata courage na confidence ya kufanya, wazee wanakuja na mahistoria sasa. Historia za watu ambao walifeli. Sio kwamba kila mtu alifeli na utafeli. Kila mtu amepangiwa vya kwake. Yawezekana watu 200 walifeli, mimi wa 201 nitaweza.
Lakini wazee ndio wanafungua sasa daftari sasa za watu ambao walifeli sasa. Wewe ni nani wewe ambao utaweza hapo? Unajua na fulani alifanya hivi, alifanya hivi akashindwa na ule. Unapata maproof kwa unasema oh man, yeah. Inawezekana hakuna ambacho nitafanya. Dream, passion, talent go away. Vinaharibika. Maneno maneno. Wewe unataka kufanya organization, kulikuwa Sokodefi ilikuwa pale. Wazungu ndio walikuwa kwa Sokodefi. Wewe unataka kufanya nini wewe? Ah, kusikia hivyo sasa yawezekana hapa hakuna kitu. Acha niachane navyo na nitafute mambo mengine. Wewe unataka unajua wasoda wangapi waisha kufa juu hii nchi, hakuna nchi kwenye iko na yeye. Na wewe unaenda kuingia mposoda, sio unaenda kufa huko. Wazee ndio wanafunuaga sana, hicho ndio wanajua sana kufunua zile kaye za malista ya watu 200 wenye walifeli. Wanakupiga kusura hivi wewe, naona kwetu. Kwa hiyo kadiri watu wengi ndani ya jamii yako, familia, popote pale ulipo, walio wengi wako na lack of self confidence. Itakuwa ni vigumu sana hiyo jamii, hiyo familia, huu ukoo, hiyo kwaya, hiyo kundi kwenda mbele, kwa sababu confidence ndio inatupatia nguvu ya kupambana na changamoto zote ambazo ziko mbele yetu. Asante sana na Mungu azidi kuwabariki sana.
Sasa tutakuwa na watu wakubwa sana, lakini kama tutasikia na taarifa zikaingia kwenye sikio moja na kutokea kwenye sikio lingine, basi hakuna kitakachoendelea. Nafikiri mwalimu amezungumza mengi. Sasa huu ni muda mzuri wa maswali. Kwa hiyo kama una maswali ya kuuliza, huu ndio muda wako. Kama kuna jambo lolote ambalo hukupata kulielewa vizuri, basi huu ni muda wako mzuri wa kwenda kuuliza swali na mwalimu yuko tayari kujibu maswali. Karibu kwa maswali. Karibu kwa maswali, karibu kwa maswali. Hatuna maswali? Inaonekana kila mtu ameelewa, lakini wale waliosomea kufundisha ama pedagogy wanasema wanafunzi wazuri ni wanafunzi wenye maswali. Mara nyingi ukimya unakuwa kama vile unaogopesha kidogo, kwa sababu ukimya inawezekana ukuelewa, lakini pia ndo inawezekana una swali lakini ndo self confidence ya kuuliza haipo, kujiamini. Kwa hiyo tulitakiwa tuanze kufanya practice sasa hivi ya kujiamini pale unapopata kuuliza swali. Najua kuna watu wana maswali hapa, lakini labda kusimama katika hili kundi inakuwa vigumu. Pia unaweza ukatuandikia, ukaandika kwa message, utajibiwa. Lakini kama kuna mtu yeyote ambaye ana comment ama maoni kwa ajili ya mafundisho ya leo, pia anakaribishwa. Kuna mtu ana comment? DJ1, karibu. Ya, unaweza ukatumia microphone.
Ujasiri. Ni mambo yetu sisi, tunaongea kila siku, tunaonekana kila siku, kwa hatuwezi kuogopa kuwa mbele ya watu. Mnaendeleaje jamani? Bwana, kama ubaridi ni mwingi eh? Yaliongeleka ni mazuri na ni mengi. Mimi binafsi nimefika nyuma, lakini kwa muda niliofika nao hapa nimejifunza mengi na nimeelewa mengi. Shukrani kwa mwalimu au kiongozi kwa hotuba fupi aliyotupa, kwa sababu hizi ni challenge ama ni changamoto tunazozikuta na tunazozipitia. Si mimi peke yangu, nadhani wengi wetu, lakini ndio hivyo tunaambiwa hatuna ile confidence ya kuamini ama kujiamini katika kile tunachofanya ama katika yale tunaenda kutenda katika jamii. Kwenye hizi kazi zetu tunazopitia changamoto ni nyingi, lakini ile confidence ya kuona huyu ni makala, huyu ni nani, Kumwambia kile unachojisikia wewe kumwambia, unakuwa unaogopa kwa sababu ya kukosa nini? Self confidence. Kwa hiyo kwa hichi alichokigusia leo nadhani kimeniboost kwa njia moja au nyingine. Kwa hiyo wewe ulioko hapa nadhani umesikia kilichoongelewa, ukinifuata, hey, confidence yangu imepanda. Hey, kwa hiyo ukijifanya kama unakuja kunibuki kesho, nikikwambia 700 ni 700, 1000 ni 1000. Hii ni fursa nimetumia au nimeichukua kwa ujasiri mkubwa, kwa sababu sipati watu wa kuongea haya aliyoongea yeye, kwa sababu ni kitu kinatushusha kithamani, pia na confidence zetu zinakuwa zinashuka, kwa sababu unaogopa kumweleza mtu kwa sababu unamfahamu, au kumweleza mtu kwa sababu unahofia kitu fulani, labda nikimwambia atanikimbia, labda nikimwambia bei kubwa ataenda kwingine, kutokuwa na ile confidence. Lakini kwa sababu ni maneno tunaweza kuyasikia kwa kubwa zetu, yanatuaminisha kwamba tunaweza kuambia mtu kitu na tukakitimiza kwa kile tulichoamini ndani yetu, kwa sababu ya kazi tunazoenda kuzifanya. Kwa sababu tunachofanya tunafanya kwa sababu tunaweza, sio kwa sababu tunajaribu. Tunawekeza akili, nguvu, pesa kwa yale tunayoenda kutimiza kwenye jamii. Kwa hiyo self confidence kweli inahitajika kwa sisi vijana, na si sisi tu peke yetu, hata wazazi wetu nyumbani wanakosa confidence kwa sababu ya waliopitia nyuma. Lakini sisi vijana tukawabadilisha. Wazee wetu hayo waliopita yashapita. Sisi vijana tuna nguvu mpya, tuna kasi mpya, tunaweza kubadilisha mtazamo wao na kuwawekea sura nyingine tofauti na wanapofikiria. Kwa hiyo niseme asante sana na hongera sana. Mungu akuzidishie akili ziwe nyingi, tupe masomo mazuri yanakuja mbeleni. Asanteni.
Piga makofi mengi kwa DJ wangu. Kama kuna mtu mwingine basi anakaribishwa, tunakaribisha kama kuna mtu mwingine na mwenyewe ana maoni yake kwa ajili ya somo la leo ama ana mapendekezo fulani. Karibu. Karibu ndugu.
Jamani, mnaendeleaje? Salama. Salama wote. Kwa ambao wanijui, mimi naitwa Thomas Wasesa Sabuni, nakaa Springs. Najua hii ni mara ya kwanza mimi kuja kwenye semina na kiukweli nimefurahi sana na hii kazi ambayo imefanyika hapa. Haya ni mafundisho makubwa sana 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 sana. Kwenye community zetu sisi mara mingi hatupati haya mafundisho, na mimi nilikuwa na ombi moja tu, naombi si tu kwa nyinyi walimu wetu, haya mafundisho nayo yaanze kufundishwa kwenye Kiingereza kama itawezekana, kwa sababu audience yetu ni kubwa. Sio sisi tu, tuko na watoto ambao hawaongei tena lugha zetu, nao wanatakiwa wasikie haya mafundisho. Kwa hiyo ni kwetu sisi kujifunza lugha, tuijue na tuanze kuifundisha kwa lugha. Itatusaidia sana sana sana. Mimi Springs tuko na watu ambao hawaongei Kiswahili tena, walizaliwa hapa, washakuwa na miaka 20, miaka 25, watu wazima. Ni vigumu sana wao watakuja hapa kwenye mambo kama haya, kwa sababu lugha tena hawajui. Lakini kiukweli hongera sana. Sisi tuna neema. Hii ni neema kubwa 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 sana. Ma community mengine hayakutani hivi kuongelea mambo mazuri kama haya, lakini sisi tumekutana hapa, tunaongelea, tumefunzwa. Sisi ni watoto wa familia moja, tunacheka, tunafurahi, tumeonana. Ni vizuri sana, ni vizuri sana. Na mwalimu wetu endelea, kazi kubwa sana, kazi kubwa. Na mimi sitaacha kukuambia nenda shuleni. Nitakwambia tena mbele za watu, nenda shuleni. Asante sana.
Shukrani sana. Yeah, nafikiri hayo maoni ama hilo ombi limefika kwa ofisi zetu, tutalifanyia kazi. Kwa hiyo tutahitaji hata hao wanaojua Kiingereza pia tunawahitaji. Kwa sababu sisi wengine tumekuja watu wakubwa hapa, inakuwa vigumu kuadapt na language ya hapa. Lakini kama tutapata wale ambao wanaijua language vizuri, basi wanaweza pia wakatranslate kwa Kiingereza. Sisi wengine bwana tutajitahidi lakini kazi ipo.
Nilivyosema mwanzoni, tunajifunza kwa kutumika, sio kwa kusikia. Watu wengi wamejifunza kwa kusikia, afu kinachotokea watu wanasahau. Nikiangalia walioandika leo humu ni wachache sana, na information imekuwa nyingi sana. Kwa hiyo utafika nyumbani unalala tu unasahau. Unasahau hata kama ulikuwa hapo kwa masaa mawili. Na mara nyingi nakuaga nazoea sana kuzungumza na kusema ya kwamba neno moja linaweza likabadilisha maisha yako yote. Neno ngapi? Moja. Hauhitaji mawili, ni moja tu. Mtu mmoja anaweza akakufikia leo akakwambia tu jambo moja, na moja kwa moja tukaona maisha yako yanaanza kuwa mtu mwingine kabisa. Kwa hiyo usisubiri kusikia sana, fanya kazi. Confidence lazima ifanye kazi. Sijui kama kuna mtu mwingine ambaye ana jambo la kuongezea ama maoni. Tayari tumepokea la mpendwa pale, karibu. Tunaanza na nani kati ya nyinyi?
Self confidence.
Jambo hili ndugu zangu. Napenda tu kuongeza kidogo na ni kutaka kupea ndugu zangu kuwa na moyo kuhusiana na kujiamini. Nitakwenda kushare kidogo kuhusiana na mimi mwenyewe. Nilifika hapa 2016. 2016 nikaenda high school. Nilipofika high school nilipelekwa katika shule ambayo iko na rekodi mbaya sana hapa Colorado, Aurora Central High School. Aurora Central High School iko na rekodi mbaya sana kwa sababu kama ni wavuta bangi, kama ni walevi, ni pale utawapata. Sasa kipindi nilienda pale, ndugu zangu, Kiingereza ilikuwa ni challenge kubwa sana. Nilikuwa sijui A au B. Nikikutana na mtu mholo unatembea, akikwambia what's up bro, what's up tu. What's up tu. Sasa mimi nafikiria ananitukana. Lakini kizuri ambacho kilikuwa pale, kuna dada mmoja ambaye alikuwa ni mwalimu anatoka Bulgaria. Alikuwa anakusanya African wa Afrika wote. Kuna kipindi alikuwa nacho kwa sababu ya kutoa mashauri. Lakini alikuwa akitushauri kwamba tusiwe tunaiga yale ambayo tunayakuta pale shuleni, tufanye yale ambayo yanatusababisha sisi twende shuleni. Kwenye hivyo vikao tulikuwa tunakaa, mimi nilikuwa sana na moyo wa kuongea, kuchangiza sana, lakini shida ilikuwa ni Kiingereza, nilikuwa sikijui. Lakini pale kuna watu niliwakuta ambao walikuwa wanaongea Kiingereza vizuri sana, ni watu ambao wamekaa hapa muda mrefu sana. Sasa ninapokuwa naongea ile ya kujiforce nitoe kile ambacho ninacho, wananicheka. Sasa pale unaongea Kiingereza sana utakuwa na and and nyingi sana. Sasa pale ninapokuwa naongea and and, likawa ni jina langu. Likawa ni jina langu. Lakini kwa sababu nilikuwa najua nini ninataka, nilijipa moyo sana wa kufocus. Na waambieni 2017 nilikuwa ni mwanafunzi bora kwa African student Aurora Central High School. Kwa sababu nikiangalia jinsi tulivyokuwa tunakaa pale shuleni, ikiwa huongei Kiingereza, ni wewe ni mtu ambao watakuwa wanakuweka nyuma. Hasa wandugu zetu hawa tumekuja kwa kuta huku ambao walikuja huku mapema, wanapoongea Kiingereza, sasa wewe huongei Kiingereza, watakuwa wanakuambia maneno ya kukurudisha nyuma. Lakini ikiwa hujiamini na haujui nini unataka kukifanya, ndugu yangu, utarudi nyuma. Utarudi nyuma. Lakini kwangu mimi sikurudi nyuma, nilizidi kujipa moyo na kujiamini. Nilifanya high school mwaka mmoja tu, na hadi sasa hivi nina marafiki walimu ambao tulikuwa nao, walikuwa wanatufundisha pale. Sasa hivi ni marafiki zangu, waga tuna chat, tunaongea, tukikutana tunapiga story. Na niliacha sifa nzuri sana pale. Niliacha sifa nzuri. Hata nafikiria hata leo ukienda kwenye maofisi utakuta mabango ya mapicha zangu imewekwa pale, Kwa kusema kwamba huyu ni mwanafunzi ambaye alijua nini ambacho alikuwa hapa, alikuja kufanya hapa, na hakujali ambayo alipitia ndani. Ingekuwa labda ningekuwa mwanafunzi mwingine, ningerudi nyuma, kwa sababu pale kuna watu walikuwa wanaongea Kiingereza kizuri, tena sio kile ambacho cha kutafuta. Sasa mkifika pale mnaenda pale kuko African community pale, wenzako wanaongea, wewe unaongea maneno mawili waisha kwa maneno 10. Lakini ile haikunirudisha nyuma. Kwa hiyo nataka kuambia ndugu zangu, hata hii iwasaidie. Na pia msimamizi hapa alisema kwamba tumekuja hapa tukiwa watu wazima, hatuwezi kuadapt kwa lugha. Ile haitatusaidia. Kwa sababu kuadapt kwa lugha, hata mimi, hata mtoto wa miaka 17 akija hapa, usihitaji uongee Kiingereza kama aliyezaliwa hapa. Hiyo haitawezekana hata siku moja. Na lazima hata utakapoongea Kiingereza utajulikana kwamba huyu ametoka huko, sio wa hapa. DJ wangu wanafikiria amefika hapa ni mtoto. Acha ni address kwa DJ wangu. Alifika hapa ni mtoto, lakini hawezi kuongea Kiingereza. Akiongea ni Kiingereza kizuri, lakini watajua kwamba huyu sio hapa, ametoka huko. Kwa hiyo hata mtu mzima umekuja hapa, ukienda Emily Griffith, ukienda kufanya tuition za Kiingereza, Lowry Community College, Technical College iko hapo. Hata ukichwa, lazima tunataka tujue tu, ujue kuongea tu na mtu atakuelewa. Hivi Mkenya akiongea Kiingereza hapa na mzungu akiongea Kiingereza, basi wana accent zao ziko tofauti, lakini tunaelewana sisi sote. Kwa hiyo ile kwenda shuleni haijalishi kwamba ni mtu mzima, ulimi umejikunja, kwa sababu kuna wazee wana ile lugha sema, au mwana ni lulami la kukunja niwesha. Kwa hiyo usihitaji kuongea Kiingereza sawa na aliyezaliwa hapa. Yeye akiongea I'm going, wewe sema I'm going. Me going. Yeah, me going, atakuelewa me going naenda. Kwa hiyo ni accent tu ndio inatuchanganya, lakini unapoongea kinaeleweka sana, kila atakachoongea kinaeleweka. Kwa hiyo tafadhali kwenda shuleni kujifunza ni vizuri sana. Na pia nimpongeze ndugu yangu, na sikukuwa nafikiria kwamba confidence inaweza ikawa na somo kama hii ambayo nimesoma hapa. Sikukuwa nafikiria, najua confidence, mtu anatakiwa kuwa na confidence basi. Lakini kumbe kuna mambo ambapo amejificha ndani mengi na mazuri zaidi. Kwa kweli nimejifunza mengi na nimepata kujua mengi, na ni kusema kweli kuna pande zingine ambazo nimepitia changamoto nyingi, kukosa kujiamini, kukosa confidence. Nilifeli kwa mambo ambayo nimefanya hapo kwa upande wangu mengine nilifeli kwa sababu ya confidence, lakini kwa sasa hivi naamini kwamba nitafanya mengine mazuri zaidi, kwa sababu nimepata kujifunza mengi na nimejua mengi zaidi kupitia hapa. Na Mungu awabariki, na ndugu yangu Mungu azidi kukubariki. Kila mtu ana kile ambacho alizaliwa nacho. Wewe ndugu yangu, kama ni mwendeshaji wa traki kama mimi, usiseme kwamba na mimi tu siku moja nitapingana na makala. Na makala na yeye aweza kupingana na mimi kwamba ya Mungu anaendeshaga magari ya mingi. Hapana. Na lazima kila mtu tumpongeze kwa kile ambacho alichokifanya, kwa kile ambacho Mungu alimbariki kwa hicho. Mungu akubariki sana na akuzidishie, akufungulie milango.
Shukran sana kwa historia yako fupi, nafikiri itawapa wengine nguvu za kuendelea kufanya kwa nguvu zao zote yale wanayoyafanya. Karibu ndugu Sabuni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe watu wana confidence. Amen. Unajua sehemu kama hizi watu huwa wanafungwa ni magatekeeper, mapasta ndio wanakaa hapo wanafungwa na sheria. Sasa kwa kuwa sisi tumefunzwa kwamba tuwe na confidence, kwa hiyo hatutaki kufungwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Vijana wenye kujiamini oye! Vijana wenye ujasiri oye! Vijana wenye kujiamini na kupitiliza oye!
Unaharibu.
Hiyo ni challenge.
Over
Vijana wenye kujiamini la kupitiliza, oye!
overconfidence.
Hapo badala ya kuuliza watu maswali kutokana na somo letu tulilojifunza leo, nilitaka ni challenge kidogo kutokana na je, watu tumeelewa vizuri alichotufundisha mwalimu? Kwanza niombe, niseme hapana, niombe niseme asante sana kwa mwalimu. Asante sana kwa muda wako. Asante sana kwa elimu ambayo umetuelimisha leo. Kama alivyosema ya Mungu, mtu anaweza akasema confidence tu, kujiamini tu, ya kusimama mbele za watu, kuongea, kufanya mambo mengine, lakini ndani ya confidence mna mambo mengi sana. Vijana wenye kujiamini oye! Vijana wenye ujasiri oye! Ametuambia ujasiri ni kufanya action ukiwa na uoga, ndo alivyotufundisha. Kwa hiyo bado tuna vijana wajasiri oye! Mbona mko kimya tena? Unafanya action huku ukiwa na uoga, ndo ametufundisha Yesu, ndio. Nimefuata somo na nimeandika sana pale. Mungu akubariki sana mwalimu. Nimeelimika sana leo vya kutosha. Leo nimejua maana ya kujiamini. Leo nimejua maana ya ujasiri. Nimejua maana ya kujiamini la kupitiliza. Leo nimejua, ametuambia kuna mambo 7 ambayo yanaua nini? Kujiamini. Ametufundisha tena mambo 8 ambayo yanajenga nini? Je, hayo mambo yote tutayafanyia kazi? Kwa hiyo ninakushukuru sana mwalimu. Mungu aendelee kukubariki. Ulipotoa ili neno, endelea tena kufanya research zingine ili kwamba uje utuelimishe tena vya kutosha. Kuna elimu nyingine uliyoifanya sikuwepo, tulikuwa tumesafiri, lakini siamini kama nitakuwa nakosa kwenye masomo kama haya. Unaweza ukasema unajua sana, ulisoma sana, lakini hata kama unasoma, ukienda darasani kuna jipya ambalo utakalolipata pale. Kwa hiyo mama zetu wakipiga chakula, lazima watoto tunasema asante kwa kile chakula, hata kama hatuna maswali. Mwalimu wangu tena nasema asante sana kwa somo letu. Mungu akubariki, Mungu akutendee mema, sio wewe tu, pamoja na mke wako. Maana ujasiri ulio nao, confidence ulio nayo haitatoka kwako peke yako. Maana mama angesema kule hauendi, confidence tusingeiona hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ilikuwa ni kusema asante sana, Mungu akubariki wewe pamoja na mama, na naomba nitoe dola 50 kwa hiki. Mungu awabariki.
Tunashukuru sana kwa pongezi, lakini pia Mungu akubariki sana mpendwa. Kuja kwako kumetufariji sana, lakini pia kumetuongezea nini zile nguvu, kwa sababu kuna watu na wewe una neno sawa sawa, utapata nafasi ya. Kuna watu wakishasoma wana degree zao wanafikiri ya kwamba wamemaliza maisha. Kuna watu wakishapata fedha wana kila kitu wanafikiri wamemaliza. Lakini sisi tunaamini katika kujifunza kila siku. Nikikwambia mwaka huu nimenunua vitabu karibuni 30 na vyote natakiwa nimalize mwaka huu, ili mwaka 2026 ukija niwe na mambo mengine. Unasikia? Kwa sijaridhika na elimu na siwezi kuridhika, kwa sababu hata kama niliacha zile degree za kule bado naendelea kusoma. Na ndio maana semina kama hii mimi siwezi kukosa, lazima niwe hapa kwa sababu ni maisha. Ukisikia na ukipata nafasi ya kusoma, njoo usome. Njoo usome upate kengine, uongeze kidogo. Elimu inaongezwa kila siku, kila dakika. Ukiwa kwenye gari yako weka podcast, weka sijui nini, unaendelea kujifunza, kwa sababu hatuwezi kumaliza maisha mpaka siku unaenda kaburini, unaendelea kujifunza.
Karibu dada yetu kwa neno lako.
Jambo, asante kwa kupata nafasi hii. Nimesikitika sana kwa kuwa nimefika chelewa. Naamini kuna mengi yalifundishwa kabla yangu. Nilianza kulaumu kutoka kwenye group, nikasema mnatupatia kazi ya kupika afu mnaanza mafunzo kabla yetu, wakati unakuta wote ambao mmefika hapa hakuna aliyekuwa na kazi ya kupika. Jamani, mimi napenda sana kufundishwa. Na mwalimu huyu hapa sio mwalimu wangu hapa tu, ni mwalimu wangu wa muda mrefu sana toka nipo Afrika. Kuna mengi nimefanya zaidi kwa kujiamini na alikuwa akinipushi ni yeye. Kwa hiyo najivunia sana uwepo wake kwenye maisha yangu mimi kama mimi. Kuhusu confidence kama alivyotufundisha, kuna changamoto nilipitia kazini na sijui lugha, kusema kweli, sijui chochote kile. Mwenzio bado natumia Google Translate. Lakini nilifikaga nyuma nikachelewa masaa dakika 3 kabla ya kuanza kazi. Lakini sikuenda, nilienda kukaa sehemu break room pale nikakaa. Pakafika mwingine nyuma yangu kama dakika 16 baada, ila yeye alikuwa sio mtu mweusi kama mimi, alikuwa ni sijui kama alikuwa ni Mspanish kama alikuwa ni sijaweza kuwatofautisha watu. Yeye akaruhusiwa kufanya kazi, nikawa nimeona. Sikuvumilia. Kiukweli nilikuwa naogopa naanza kwa nani, nimfuate nani? Kidogo nipigie simu nimwambie, lakini nikasema nafanyaje sasa? Basi nilikaa, nikamfuata supervisor, yeye mwenyewe alionirudisha, nikamwambia nimefika nyuma lakini kuna mtu umemruhusu afanye kazi na mimi nimechelewa dakika 3 lakini yeye amechelewa dakika 16. Inakaaje hii? Akaambia unadanganya. Nikamwambia ni kweli. Niko natumia Google hivyo. Mimi nasema nafuta nabadilisha na yeye anaongea hivyo hivyo na hivyo. Basi supervisor aliendelea kunibishia, nikaenda hadi kumchukua yule kaka, nikamwambia samahani njoo. Nikamwambia umefika hapa saa ngapi? Akasema mimi nilifika nilikuwa nimesahau kitambulisho sijui nini. Nikamwambia ulipofika nilikuona na uliclock hapo nimekuona, na uzuri wa bahati muda umefika ukiclock inajiseti vyote hivyo hivyo. Basi supervisor hakuweza kunielewa. Kuko dada mmoja anaongea Francais pale ni Mkinwa, na mimi najitahidi kidogo kwa Kifaransa sio sana. Nikamfuata nikamwambia, akaniambia sitaki kuweka mguu kwa hii kesi yako, lakini mfuate manager peke yake. Nilienda na simu yangu mpaka kwa manager, nikaongea, nikajiafishia pale, nikampatia manager akasoma. Manager kusoma akanijibia ni nani, nikampatia maelekezo kama ilivyokuwa. Basi twende kwa supervisor, tukaenda kwa supervisor hadi pale. Kiukweli nilikuwa tu na tabia za supervisor, lakini nilikuwa shindwa kuongea, naogopa, sijui naanza wapi, sijui lugha, sijui nimwanzie nani. Lakini tulipofika pale nilianza sasa kusema yote ambayo labda alishawahi kunifanyia huko nyuma supervisor wangu. Mara nyingi alikuwa ananionea sana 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 mpaka kuna mtu ananiambia tuona kwa na tabia ambayo inawezekana ushawahi kumsula. Sijui kama niliwahi kumsula kwa kweli. Lakini niliweza kumshtaki kwa siku hiyo. Yote ambayo alikuwa moyoni mwangu niliweza kuyatoa kwa kuwa nilijiamini, na sio nimejiamini peke yangu, alikuwa akinipush sana ile sana. Basi mpaka leo ninaposema hivi, baada ya kumwambia manager kwamba mimi na huyo supervisor wakati tuelewani kabisa, hata yani chochote nitakachokifanya, hata kama ni kitu ambacho ni rahisi na kimwambia mwingine anaweza kukielewa, kwangu ikiwa mimi ndio nilifanya, ilikuwa inanijia ugumu sana. Aliweza kubadilishwa kwenye maeneo yangu ya kazi mimi nilipokuwa nafanyia kazi, na akapelekwa sehemu zingine. Saizi akaniletea mwingine msimamizi ambaye alikuwa anasimamia. Kiukweli kama nilipata ujasiri huo wa kumsogelea supervisor hiyo huyo yale alionirudisha, ni kwa ajili nilikuwa nakumbuka maneno yake, na sio hayo tu, ni mengi haswa, mengi haswa, mengi haswa ambayo nilipitia katika hata niseme katika ndoa yangu nini. Alikuwa ni mtu wangu wa karibu sana na mshauri wangu wa karibu sana. Huwa namwamini kuzidi hata ninavyomwamini au ninavyoamini wazazi wangu kiukweli.
Na waga namwambia, Magro, wewe ni mtu muhimu sana kwenye maisha yangu. Kuna kitu unaweza ukaniambia, licha mamangu aliniambia, lakini ukiniambia wewe hapo nakiamini kwa 100%. Lakini mama aliniambia, lakini inawezekana nilichukua kwa uwepesi zaidi. Lakini akiniambia yeye akikazia, sijui, yani ni ile tu ndio hivyo nimemwamini, yani sina cha kusema kweli. Kwa hiyo nimesikitika sana kukuta ameanza somo na mimi sijafika. Kiukweli nilisikitika sana mpaka leo nilikuwa nasema nikiwa natajwa kwenye kupika nitakuwa nakataa kwa kuwa niko na vitu nitakuwa napoteza muda. Asante sana.
Nafikiri tunaendelea kusikiliza stories pamoja na stories zote ambazo mwalimu alitupatia, lakini bado tunaendelea kusikiliza hadithi zingine kutoka kwa watu wengine. Na hadithi zote hizi zinalenga kitu kimoja, kukuza ile kujiamini ndani yako. Watu wengi kama alivyosema, tunafukuzwa makazini kwa sababu ya kutokujiamini. Unaona kabisa hii sehemu wananichezea, lakini kwa sababu utajiteteaje? Utazungumza nini? Inawezekana kama mwalimu alivyotufundisha, una mashaka na lugha yako, unaanza kujiuliza nitaanzia wapi. Kwa hiyo unakubali kufa kimya kimya. Kuna waliofukuzwa hapa kimya kimya, lakini hawana kosa, lakini kwa sababu ya nini? Walishindwa kujisimamia na kujiamini wao wenyewe. Kwa swala la kufika nyuma na kufika somo imeanza, mimi nitasema tu tujitahidi muda. Muda ni kitu cha muhimu sana. Tungilianza saa 4, sasa hivi tulikuwa tumeshamaliza muda. Sijui fanye nini. Swala ni kucheza na muda. Kwa tujaribu kuheshimu muda. Muda ni wa muhimu sana. Tuheshimu muda. Kwa sababu tunavyopoteza muda mwingi ndio tunavyopoteza watu wengine kwenye mambo yao. Hii ni Jumamosi, tuko na waimbaji hapa wanatakiwa ndio wafanye mazoezi ya kuimba. Tuko na watu wengine wanatakiwa ndio wafanye mambo yao. Kuna watu wataenda kazini baadaye. Sasa tukichelewa, maana yake tunachelewesha watu wengine kwenye mambo yao. Na kila mtu anahitaji kusikia somo ili msaidie kwenye maisha yake. Kwa tujitahidi muda, mtatukosea sana kama imewaumiza, lakini ndio hivyo tena. Sijui tutafanyaje. Kwa hiyo tuumie, lakini tubadilike. Ndio kuumia vizuri. Ukiumia ubadilike. Sisi wote tucheze na muda. Ndugu yangu alivyofika hapa alisema kwamba inaonekana iko kwenye DNA. Mnajua DNA? DNA haionekani kwa macho. Maana yake ni chembe chembe ambazo zinaendesha mwili, ziko kwenye damu, ziko kwenye mwili mzima. Sasa hizo chembe chembe kama ndo zimeshaingiliwa na huu ugonjwa wa muda, basi maana yake tumekwisha. Itakuwa vigumu sana. Lakini mimi naomba tu tuendelee kujifunza na kujifunza, kujifunza na kujifunza. Siku hizi niko nafundisha somo moja kwa ajili ya uraia katika ufalme wa Mungu. Na niko naambia watu hivi, ukiokoka ukiwa katika ufalme wa Mungu inatakiwa ufuate sheria na kanuni na haki za ule ufalme. Bila hivyo hakuna utakachokipata. Maana yake nini? Ukiwa Marekani inatakiwa uishi kama Wamarekani wanavyoishi. Yale maisha yetu ya kwanza, tutaanza saa 10, tunaanza saa 11. Tutaanza saa 10, tunaanza saa 1. Yale mambo tunatakiwa tuachane nayo. Maana yake nini? Tumeokoka, tumepandisha mikono, tukapandisha mbele za Biden ya kwamba mimi nitaheshimu mambo ya Marekani yote, lakini inavyopika swala la muda, kila mtu anapiga kona. Na wakati huku muda ndio mali, ndio wanavyotuambia muda ni mali, muda ni mali, muda ni mali. Kwa hiyo tubadilike kwenye swala la muda, litatusaidia sana. Tukipatana saa 4, saa 3:50 kila mtu yuko ready, tunaanza kazi ili tumalize mapema, watu waende wa focus na mambo mengine. Sijui kama kuna swali tena ama kuna mtu yeyote ana la kuongezea. Karibu. Karibu ndugu yetu kocha.
Jambo, Jambo tena. Na mimi nashukuru sana kabisa. Nilipata hii invitation ya kufika hapa, lakini makazi na vitu vingine nikasema niende tu. Na kama nimesimama hapa sababu kuna vitu vingi nimejifunza kupitia maongezi nimeongelea hapa. And kitu ya kwanza nataka niongelee, maybe naweza toka mu hii chapter tunaongelea hapa, tunaingia kwanza kimpira. Mimi ni mtu nilipenda mpira sana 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 sana. Lakini kwa mafundisho leo imenifundisha kitu kimoja, sababu wakati nilikuwa na coach, ma season zimeisha hapa, tume lose final mbili za kufuatana zenye kila mtu alikuwa akishakutana na mimi anaongea vibaya. Kama tume lose zile finals zilikuwa sababu ya wewe coach. Maana nilipata changamoto mingi sana mpaka ilinivunja moyo kusema hivi vitu nimeachana navyo kabisa. Nilimaliza almost 3 seasons sikuwa na coach, nilikaa kwa nyumba, lakini kwa mafundisho leo imenitia nguvu kabisa, narudi na nguvu, na najua kwenye mimi naenda au timu najiunga tutafanya mazuri, sababu nilikuwa nisha lose hiyo hope. Sababu nilijifundisha kitu, timu inaweza kuwa ni vizuri kama kuna wachezaji wazuri. Haiwezi kuwa timu nzuri kama una wachezaji. So ni kama kule, kama leo kwa mfano tulete Mourinho akuye akochea hapa, tumpatie wazee, hata kama yuko na jina ukocha vizuri, hakuna kile kitafanyiwa kama hakuna wachezaji wazuri. Na ni kitu yenye wengine hawaelewi hikyo, wanaona tu basi mwi timu muko wachezaji fulani, muko wachezaji fulani watabeba tu trophy. No, kuko wengine wanafanya vizuri kutuzidia. So ilikuwa imenivunja kabisa nguvu ya kusema vichwa ukochi naacha, nikuwe sponsor, nikuwe nini. Lakini kwa sasa kweli nimejifunza kitu kitanirudisha nifanye mengi, ni lose hope. Kwa hiyo kidogo ilisababisha nikalose hizo trophy. Na ingine ya kuongezea, ningeliomba kama community, hii kitu tuwajifunza hapa sio kitu ya kidogo, na ni kitu inahitaji support. Please tusupport hii kitu kijulikane, isikuwe tu Colorado, hata fasi nyingine. Kitu kama transport, tunamhitaji mzee Makala fasi fulani, tusaidie kuchangia aende afundishe ili hii kazi iendelee. Asante.
Sikate tamaa. Adesanya alienda mara nne.
Yeah, shukrani sana kama alivyozungumza ndugu yetu Gift, na ni Gift kweli kweli. Manake tunahitaji support. Mara nyingi muda mwingine mimi nashindwaga kuomba mambo ya support kwa sababu ni hivyo tu, ni kama nilivyoumbwa. Lakini support ni ya muhimu sana kwa sababu nafikiri kwa mwaka huu tunajiandaa vilivyo kwenda maeneo mbalimbali, na support ya watu pia ni ya muhimu. Nakumbuka wakati tunaenda Tennessee, ndugu yetu Gift alituona airport. Sisi hatukumuona, yeye alituona. Wakati sisi tumetulia pale, alituletea mpaka chakula. Tukasema shukrani sana. Na naamini ndio maana tena amezungumza hapa ya kwamba mkisikia tunaenda sehemu fulani, toa support na Mungu atawabariki. Kuna neno moja nilifundisha hapa wiki zilizopita nikasema ya kwamba ukimpokea, na sio mimi, Yesu ndo anasema, ukimpokea nabii, Mungu anakupa thawabu ya nabii. Maana yake nini? Kuna katika ufalme wa Mungu kuna easy way ya kupata vitu bila wewe kufanya kazi nyingi. Ni kujua tu unatoa kwa nani. Kwa hiyo unaweza ukampa makala, na kama makala.